Utafiti mpya unasema dunia iliibuka kutoka baharini ikianzia huko nchini India. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Je, Singhbhum huko Jharkhand na baadhi ya maeneo mengine ya jirani ya Odisha yalikuwa ni ya kwanza kutoka baharini? Lakini pia je, Singhbhum lilikuwa ni eneo la kwanza baada ya kuzaliwa kwa dunia ambapo kipande cha kwanza cha dunia kilichozama baharini kiliibuka kama bara? Kulingana na utafiti mpya, jibu lake ni ndiyo. Kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa na jarida maarufu nchini Marekani la Proceedings of the National Academy of Science, bara la Singhbhum lilizaliwa miaka milioni 310 iliyopita. Eneo hili liliibuka kutoka majini kwa mara ya kwanza. Wakati huo ardhi ilikuwa chini ya bahari. Lakini eneo hili la duniani Singhbhum Craton liliibuka kutoka baharini kufuatia mlipuko mkubwa sana wa volkano uliotokea kilomita 50 ndani ya dunia. Katika utafiti huu, watafiti watatu wa Australia, Jacob Mulder, Peter Keywood na Ashley Wainwright walihusika. Makala ya utafiti imeandikwa na watafiti 8 kutoka Australia, Ujerumani na Marekani baada ya utafiti wa siku nyingi sana. Kati ya hao wanne ni wa asili ya India wanaoishi ng'ambo. Mwandishi mkuu ni Dr. Priyadarshi Chaudhary, ambaye ni mtafiti katika chuo cha Monash nchini Australia. Dr. Chaudhary ni wa asili ya India mwenye umri wa miaka 33. Jamaa zake wanaishi katika mji wa Asansol, West Bengal. Alipata masomo yake kutoka chuo cha Jadavpur cha Asansol huko Kolkata. Aliishi Ujerumani kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2018. Kutoka huko alipata shahada yake ya uzamili. Kwa kipindi cha miaka mitatu amekuwa Australia na amekuwa akifanya utafiti kuhusu asili ya mabara duniani. Dr. Priyadarshi alinukuliwa na BBC akisema, baada ya miaka miwili na nusu ya utafiti wa eneo la Singhbhum, tunaweza kusema kuwa Singhbhum lilikuwa ni bara la kwanza kabisa. Singhbhum tunamaanisha ni eneo kubwa kabisa, na sio tu Singhbhum la Jharkhand. Pia inajumuisha maeneo kama vile Daljori, Keonjhar, Mahagiri na Simlipal huko Odisha. Suryajendu Bhattacharya, Shubojit Roy pamoja na Shubham Mukherjee, wote wakiwa ni wa asili ya India. Lakini pia Jacob Mulder, Peter Keywood na Ashley Wainwright, wote wakiwa ni wa asili wa Australia, pamoja na Oliver kutoka Ujerumani. Walishiriki katika utafiti huu pamoja na Dr. Priyadarshi Chaudhary. Kulingana na Priyadarshi anasema, ni vigumu sana kugundua umri wa mawe na mchanga. Hivyo tukayaleta mawe yaliyopatikana huko Singhbhum na kuyasaga hadi kuwa laini. Kisha mawe hayo yakaangaliwa kwa kutumia hadumini. Baadaye yakafanywa majaribio ya kemikali na kisha umri wake ukabainishwa. Anasema kuwa kemikali kwa jina la zircon inayopatikana kwenye mawe hayo ilisaidia kupata umri kamili wa mawe hayo. Alisema pia kutokana na utafiti wao walifanikiwa kugundua kuwa bara la Singhbhum liliundwa takriban miaka milioni 310 iliyopita. Wakati huo milipuko ya volkano ilikuwa ni mepesi kabisa, hivyo ilielea kama theluji na kuibuka kutoka baharini. Kwa kipindi kilichofuatia, mabara mengine yaliundwa sehemu zingine duniani. Mawe na mchanga mara kwa mara hujikusanya kwenye midomo ya mito na chini ya bahari. Alama za mawimbi ya bahari zinaweza kuonekana kwenye mawe yanayopatikana Singhbhum. Alama hizo huenda zilitokana na kugongana kwa bahari kwa miaka mingi sana, hali iliyochangia kutokea kwa alama hizo. Mawe kama hayo pia yamepatikana kwenye misitu ya Chaibasa na Saranda huko Singhbhum.
Lakini utafiti kama huo umefanywa kwa mara ya kwanza kabisa. Wakati huo huo, kraton ni neno la Kigiriki likimaanisha bara. Kulingana na wanajiolojia, kuna mabara au kratoni 30 duniani na 10 kati ya hayo ni makubwa kabisa. Kati ya mabara hayo 10, 4 yako nchini India. Dr. Priyadarshi anasema kwamba kando ya Singhbhum kuna mabara ya Bastar, Bundelkhand na Dharwad nchini India, ikimaanisha kuwa hayo ndiyo mabara ya kwanza kabisa duniani. Mabara mengine ni Amerika, Australia na Afrika. Umri wa dunia ni karibu miaka milioni 450 kwa sasa. Kulingana na wanasayansi, dunia ilikuwa ni moto sana wakati wa kuundwa kwake. Baada ya mamilioni ya miaka ilipoa na maji yakatengenezwa. Singhbhum ikawa ni moja ya mabara. Kutokana na kuwepo kwa mabara haya, kiwango cha hewa ya oksijeni nayo ikaongezeka, ambapo chumvi na madini mengine yakatengenezwa pamoja na maji ya bahari. Na pia Dr. Priyadarshi alinukuliwa na BBC tena akisema, wakati dunia nzima inajadili kuhusu kubadilika kwa hali ya hewa, ni muhimu kujua vile anga yetu ilivyo, bahari, mabara na hali ya hewa. Ni lazima tujue ni njia zipi za kijiografia kuwa dunia ilikuja kuwa ya kuishi wanadamu na wanyama. Alisema kuwa utafiti huu ni sehemu tu ya mradi wetu mkubwa sana. Utafiti wa kina bado haujafanywa. Kuna uwezekano mkubwa kuwa mafumbo mengi kuhusu dunia yatafichuliwa hapo baadaye. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.